Mambo vipi?
Safi za kwako.
Karibu sana kwa makao makuu yenyewe ya wababe kwa EBM mwenyewe hapa.
Asante.
Yeah. Kuna maswali mengi sana watu wanataka kufahamu. Kwa kabla tujaanza na maswali yote ile pale, unaweza kujitambulisha wewe ni nani? Hatujakutana barabarani, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Yeah.
Mi kwa majina naitwa Anna Anthony Jakonyango,
Mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Musoma.
Mwisho kwa Musoma kwenyewe au ni mwenyeji tu ile ya majina?
Mwenyeji tu wa majina, hilo Jakonyango lenyewe linaonyesha ni mtu wa kanda ya ziwa huko Musoma, lakini niko Dar es Salaam muda mrefu.
Okay. Lakini wewe sasa ulilowea kwa wababe wa Kigoma kula migebuka. Kigoma ulikuja ulikuwa na umri gani? Au ulikaa Kigoma miaka mingapi?
Kigoma takriban miaka 7, 8. Na kwa sababu mzee alikuwa kule kikazi, baba mzazi, ndio maana tulikuwa kule.
Okay. Haya. Swali kubwa ambalo nataka kukuuliza ni kuhusiana na maisha yako ya familia yako. Katika mazingira gani? Wewe ni mtu ambaye kwa bahati mbaya mume wako alifariki.
Ni kweli.
Mlikuwa mmefunga ndoa kwa muda wa miaka mingapi?
Tuliishi miaka 9 ya ndoa.
Ndio.
Achilia mbali miaka ya mahusiano, lakini miaka 9 ya ndoa.
Familia. Na utofauti wa umri kati ya wewe na yeye ulikuwa ni miaka mingapi?
Miaka 5.
5.
Ndio.
Haya, lakini kitu kingine ni kwamba amefariki akiwa bado ana umri mdogo.
Ni kweli.
Ni kitu ambacho mtu yote yule pale kama hajakipitia hawezi kukielezea, kwa sababu watu wengi tumezoea kwamba wanakuja mke au mume anafariki tayari wamekuwa uzeeni. Kuna shida, kuna changamoto kubwa ile pale, lakini amefariki wewe na yeye mkiwa bado umri wa kawaida, umri wa vijana. Changamoto ni zipi ambazo unakwenda nazo wewe sasa hivi? Wewe ndio baba ndio mama, lakini at the same time mtu ambaye umekuwa unakaa naye kitanda kimoja kwa muda wa miaka yote hiyo hayupo naye sasa hivi.
Changamoto kwa kweli ni nyingi kwa sababu kama ulivyosema wengi wamezoea wanapoteza wenzao wakiwa umri umekwenda sana. Anakuwa kuna vitu ambavyo havitamani tena kwa muda ule, lakini mimi kwa muda wangu na umri wangu kwa kweli changamoto nakutana nazo nyingi. Kwanza lazima ni play both sides, yani nicheze nafasi ya baba na ya mama kwa watoto, lakini pia nipambane na majukumu yao, watoto bado ni wadogo wanasoma. Lakini pia hata mimi mwenyewe kimwili yani bado umri wangu unadai. Bado ndio, bado umri wangu unadai, yani mume wangu kaniacha nikiwa na miaka 33. Kwa hiyo nilikuwa bado binti mdogo na bado hata at this time bado. Bado yani changamoto kwa kweli changamoto ni nyingi sana sana tu. Maanake kuna watu ambao wanakufuata, unashindwa kuchagua nani ni nani. Yani ukichanganya hayo mambo unaweza kushindwa kwa kweli kulea watoto vizuri.
Tukianza na watoto, wewe unahakikisha kumbukumbu za baba zinaendelea kuwepo na zinaendelea kuishi kwa watoto, lakini kwamba wengine especially mtoto wa mwisho kwa ni mdogo sana. Sasa unaweza vipi kuweza kuhakikisha kwamba to keep alive, kwamba yes ameshaondoka, lakini ile kimakuzi bado yupo alive na wenyewe? Unaweka mazingira gani, especially mtoto mdogo ambaye alikuwa ni mdogo sana? Najua kumbukumbu sio nyingi sana. Tunashukuru Mungu teknolojia sasa hivi labda kuna picha nyingi, videos nyingi, tofauti labda na miaka ya nyuma. Ingetokea labda miaka 20 iliyopita unakuta huna kumbukumbu nyingi. Sasa wewe una keep vipi memories alive kwamba baba hayupo physical na sisi, lakini bado yupo na sisi na kuendelea katika mazingira hayo?
Kwanza kitu ambacho nafikiri kila siku wanakiona, kuna picha ya baba yao ambayo ni kubwa tu ipo, wanaiona kila siku.
Hiyo nafanya hivyo kwa sababu sitaki ile picha ya baba yao itoweke, yani ipotee. Wajue kabisa kwamba huyu ndio baba yetu, hatuko naye, lakini sura yake ni hii, yani ni huyu. Kwa hiyo hata yule mdogo baba yake alifariki akiwa hajafikisha hata miaka 2, lakini anajua kwamba yule ndio baba yake. Na mara nyingi huwa nawapeleka hata makaburini pale, kwa sababu tulimzika Kinondoni. Kwa hiyo mara nyingi huwa nawapeleka, nawaambia huyu ndio baba yenu, amelala hapa hivyo. Kwa hiyo wanajua baba hayupo, lakini wanamfahamu kwa sura, yani wanajua huyu ndio baba yetu hivyo. Na picha zingine nyingi huwa wanaangalia, yani sitaki ile sura ya baba yao ipotee kwenye akili zao.
Yeah, ni vizuri sana. Lakini huwa tunafahamu kwamba mtu anapopotelewa mzazi, especially baba akiwa ameondoka, huwa inaathiri sana upande wa kielimu kwa watoto. Lakini surprising, watoto wako wa kwanza ambao ni mapacha walikuwa wanafanya vizuri sana darasani, kwamba ukiangalia unakuta kwamba katika top 5 ya mkoa wa Dar es Salaam, especially Caitlin alikuwemo. Je, wewe uweza vipi kuendelea na transition ya kwamba yes baba hayupo, lakini vile vile wewe ku sink in kwenye elimu na kuhakikisha kwamba wanazidi kuendelea kuperform katika mazingira hayo ambayo ni hali ya juu?
Okay.
Usiseme kwamba ulikuwa unaenda Kigoma, umegebuka Kigoma unawalisha wale watoto eh.
Hapo na samaki nyingi sato na sangara. Hapana, ni Mungu tu. Mi nafikiri ni Mungu tu anasimama kwenye nafasi ya baba kama wanavyosema baba watoto ambao hawana baba zao, Mwenyezi Mungu anasimama kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu anawapigania. Yaani kama Mwenyezi Mungu amesimama kwenye nafasi ya baba yao, amesimama kweli kweli. Wanafanya vizuri sana sana sana, namshukuru Mungu. Kwa sababu natenga hata wakiwa likizo lazima niwatengee muda wao wa kusoma, mbali na kufanya shughuli za nyumbani, lakini lazima wawe na muda wao wa kujisomea, wa kufanya kazi za shule hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala la ratiba tu kwamba kuna muda wa kucheza, kuna muda wa kusoma hivyo. Na lazima mimi mwenyewe ni mwalimu by profession, kwa hiyo kuna wakati pia nawasaidia, nawafundisha nyumbani.
Haya, umesema ni mwalimu by profession. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Kawaida kitu kingine ni kwamba umesha kufanya homework kama mzazi, alafu inapelekwa unamsaidia mtoto kufanya homework afu enda shule, alafu mtoto amekosa.
Anakosa hii zinatokea.
Na
Zinatokea. Tena especially hii syllabus mpya hii ya sasa hivi. Yani unamfundisha mtoto na anaenda kukosa.
So,
Sema Google nazo zinatusaidia sasa hivi.
Okay. Aya, kitu kingine kuhusiana na swala la especially kuwa mzazi kipindi cha hicho sema ni new.com generation, ni kwamba kipindi cha nyuma ni kwamba English speaking policy lazima uwe shuleni, lazima uchape viboko, makorokoro mengi, lakini watoto wa siku hizi shule wanazosoma Kiingereza ni kinakuwa ni kikubwa zaidi tofauti na Kiswahili ukija kukiangalia.
Kuliko Kiswahili. Ni kweli.
Ya, nimeshaona mara kwa mara ukiwa unaongea na watoto wako wanaweza kaongea hata dakika 5 kwa Kiingereza na wewe unaona nani stop. Wewe English speaking obviously ina improve kutokana na watoto wako. How do you keep up kwamba na wenyewe yani kwamba bila kumeza aspirin mara kwa mara? Eti.
Kwa kweli ni kamtihani kwa sababu sisi tulizoea Kiswahili kingi, Kiingereza kidogo. Tena Kiingereza tumekutana nacho form 1 kwa sisi tuliosoma shule hizi za kawaida. Tofauti na wenzetu ambapo Kiingereza wanakutana nacho toka nursery, huko baby class, sijui huko. Kwa kweli binafsi wananisaidia sana kujifunza hicho Kiingereza na yani najifunza kutokana na wao kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Kiingereza. Na najitahidi hivyo hivyo
Mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke, yani nachemsha, nafanya nini, saa zingine wananicheka, mami no, that's not like that, wananikosoa hivyo hivyo tunaenda.
Yeah. Ndoto za watoto wako ni kuja kuwa kina nani baadaye?
Kama huyo Caitlin ndoto yake ni kuwa daktari.
Yaani yeye anapenda sana kuwa daktari gyno. Ni kitu anapenda mwenyewe, sijui kwa nini. Cuthbert,
Ni mtu wa nje.
yani yeye anapenda sana hela, anapenda sana pesa. Kwa hiyo yeye anachokijua ni maisha ni pesa. Nafikiri yeye ndoto yake ni kuwa mfanya biashara. Yaani anapenda hela mno, kwa sababu hata kwa kipindi hiki mwenyewe ukimpa hata pocket money shuleni ana save mno. Yaani anakwambia ana save ili labda aje anunue kitu fulani afanye hivi. Yaani yeye akili yake inawaza hela tu, sio kitu kingine.
Kuna siku moja alionyesha barua moja kwamba anataka kukopa hela kwako, ilikuwa shilingi ngapi? Sio elfu ngapi, sio elfu tatu.
80,000 sijui laki, yes.
Akaja na business plan, afu akamweka kabisa eti dada yake kwamba ndio atakuwa signatory. Ile concept ya kusema kwamba nikitaka kuomba kitu fulani, these are the terms, lazima niwe na shahidi, niwe na nani, amezitoa wapi?
Mm.
Yani hiyo concept hiyo, mtu mdogo anakuwa na ile concept kwamba yes, nikitaka kukopa ngoja nije na proposal, au wewe ndio kwamba niandike proposal.
Mhm. Hapana, hata sikumwambia. Yeye mwenyewe naona alikaa akawaza, sijui hata alitoa wapi kwamba mtu ukitakiwa kukopa lazima uwe na shahidi, I mean mdhamini, kwa sababu dada yake ndo alikuwa mdhamini. Yes, according to jinsi alivyoiandika ile barua, dada yake ndo alikuwa mdhamini wa kwanza, mdhamini wa pili mdogo wake, na still akaandika kwamba nitakapomkopesha atalipa kwa riba.
Kwa riba.
Yes, atalipa kwa riba.
Kwa hiyo unaona zile ndio business mindset ambayo wapewa.
Na
Na watu wanajua kwamba ana miaka 13. Unaona, sio kwamba ni mtu wa miaka 20 kusema 18 kwamba anajua hivyo vitu vyote. Unaona, bado ni watu wadogo, miaka 13, 12, 14. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Ehe, na mbabe wa mwisho yeye tutaka ni kuwa nani?
Akiona ndege mara anataka kuwa pilot, akiona sijui wanajeshi atakwambia anataka kuwa mjeda, akiona yani bado hajajua anataka kuwa nani. Nafikiri pia kwa sababu ya umri bado, lakini naona anapenda penda kusema anatamani kuwa pilot hivyo.
Okay.
Lakini yeye bado.
Na so far wako level gani za elimu watoto?
Okay, mapacha ambao ni Cuthbert na Caitlin wako form 1. Caitlin yuko St. Francis, Cuthbert yuko St. Joseph, wanaita Millennium iko Goba hapo. Huyu wa mwisho last born Curtis yuko grade 3, darasa la tatu, darasa la tatu.
Okay. Hongera sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Umezungumzia changamoto kwamba mtu sasa hivi ni kwamba tunasema ni single mother. Lakini vile vile kuna kipindi ulikuwa unafanya biashara ambayo ni biashara ya samaki na mambo mengineyo.
Kweli.
Je, biashara bado inaendelea au inakuwaje? Na kama inaendelea, mtu akitaka kununua samaki ni samaki za aina gani na unapatikana vipi mtu akitaka kuzipata kununua samaki?
Okay, biashara bado inaendelea, japokuwa sasa hivi changamoto ni kubwa sana kwenye biashara. Yaani nafikiri mzunguko wa pesa umekuwa mdogo. Kwa hiyo biashara imekuwa ni ngumu, lakini hivyo hivyo napambana. Nauza sato na sangara wa kutoka Mwanza, na ofisi yangu iko Mikocheni, wanaita Chama Mikocheni CCM pale. Ukifika tu tukiulizia Triple C Fish Market watu watakuelekeza, lakini pia napatikana kwa nambari za simu 0783 004484. Mtu anaweza kunipigia.
Taja taratibu namba.
Okay. 0783 004484.
Ni namba ya samaki hiyo, sio ya kwake.
Hiyo ya samaki, sio ya usumbufu. Hiyo.
Tuanze hapa, tuweke disclaimer mapema.
Mtu akipiga hapo, wewe nipigie, unahitaji sato kilo kadhaa, sangara kilo kadhaa, utafikishiwa mahali ulipo.
Na una deliver au ni kwamba lazima mtu aje hapo kwako?
Sio lazima mtu aje, nafanya delivery, utalipia tu pesa ndogo ya usafiri hivyo.
Okay. Samaki original wenyewe.
Original wa Mwanza kabisa, ziwa Victoria, sio hao wa mabwawani huku Dar es Salaam, hapana. Hawa wanatoka Mwanza kabisa.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hicho. Na je, mtu akitaka service kwamba ninunua samaki lakini nataka zikaangwe kabisa, mnaifanya hiyo service?
Pia na tunafanya kwa sababu si dau lake tu litaongezeka.
Okay.
Pesa yake tu ndio itamsema anataka nini.
Sasa mimi nataka samaki wakaangwe kwa mawese.
Service ipo ya kukanga kwa mawese.
Mawese hayapo, utayaleta hayo mawese ili tuweze kukukangia na mawese.
Okay. Gharama ni kwamba mnauza kwa kilo, unajua kuna watu wengine wanakata kama zile fillet, zile piece, au unamuuza ile sato mzima mwenyewe mpaka na kichwa chake kipo.
Inategemea, kuna mtu anataka samaki mzima, kuna mtu anataka vipande hivyo. Labda let's say mtu anataka nusu kilo. Akiwa samaki mkubwa lazima akatwe katwe.
Okay.
Kuna mtu mwingine anapenda samaki mzima, yani inategemea mtu anahitaji vipi.
Okay. Bei zina range kuanzia namna gani?
Bei za samaki zinapanda na kushuka, inategemeana na upatikanaji wa samaki. Kwa hiyo kama sasa hivi bei ya rejareja sangara wanacheza 11,000 mpaka 12,000 hapo kwa kilo.
Kwa kilo. Sato.
Sato 13,000, 14,000 hivyo. Yaani bei ya samaki leo inaweza kuwa 13,000, kesho 14,000, kesho kutwa hivyo. Inategemeana na upatikanaji wa samaki.
Lakini mfano kama sato haizidi 15,000 mara kwa mara kwa kilo moja.
Yes, haizidi 15,000, haizidi.
Haya, kwa watu ambao tuliofeli hesabu, ukisema sato kilo moja ni samaki mmoja au ni samaki, yaani mara kwa mara ni samaki wangapi wana make kilo?
Inategemea. Kwa mfano kuna watu wao wanao mama ntilia wao wanaofanya mahotelini, anapenda samaki wa saizi ndogo ndogo ambao inawezekana kilo moja.
Yeah.
Wanapenda kilo moja waenee aidha samaki wawili au watatu. Lakini watu wa nyumbani, mtu anapenda samaki wakubwa kwa ajili ile inawezekana watoto, samaki wakubwa wanakuwa hawana miiba ile midogo midogo. Kwa hiyo mwingine anapenda kilo moja awe samaki mmoja mkubwa, mwingine hao watu wa mahotelini na mama ntilie kilo moja wanapenda wawe samaki wawili mpaka watatu.
Haya. Umetoa namba ya simu. Hiyo namba ya simu inapatikana just kwa kupiga au hata kwa WhatsApp mfano, kwa sababu kuna mtu mwingine anataka bwana nionyeshe picha ya samaki nizione mfano. Kwa hiyo ni kwamba je, atakuwa akutumie kwenye WhatsApp au apige moja kwa moja? Hicho kitu cha kwanza.
Hiyo namba ya simu mtu anaweza kupiga na WhatsApp pia inapatikana.
Okay. Haya, kitu kingine kwenye hapo hapo ni kwamba mna social media maalum au ni kwamba mostly kwamba tu mtu akija kwenye nani kwenye normal hiyo namba akiipiga kila kitu kitakuwa wanamaliza kwenye namba ya simu, au akija hapo Mikocheni kwenye chama ananunua moja kwa moja yeye mwenyewe, si ndio hivyo? Either of the two, au kwamba lazima apitie kwenye social media.
Not lazima, sio lazima kupitia kwa social media. Mwingine anakuja tu ananunua, mwingine ndio hivyo atapiga simu hivyo. Wote wateja wanawapata wote, yani wa social media na wanaokuja wenyewe.
Okay.
Yes.
Haya, swali nikuulize maswali machache ya kizushi.
Okay, karibu.
Haya. Kitu kingine ni kwamba umekaa Kigoma, umekaa Dar es Salaam, umekaa wapi mkoa gani mwingine? Sasa kwa muda miaka yani umekaa zaidi ya Mwanza, yeah.
Mwanza, kama sasa hivi Mwanza muda mrefu.
Katika mikoa hiyo uliokaa, mikoa ipi? Yes, tunafahamu kwamba familia ina influence katika behavior. Lakini ukichukulia mkoa ni vitu gani ambavyo, mikoa gani ambayo imekuinfluence zaidi? Achana ile tabia labda ya mtu, labda dini, yani familia, dini na mambo mengine ya shule. Yani wewe kama mkoa, kama influence ya mkoa. Maana huna accent ya Kiha, huna accent ya Kiha huku. So
Mkoa wa Kigoma nitaongelea kidogo. Nilipapenda Kigoma. Of course kama Kigoma, Bukoba, wapi kote tumeshawahi kuishi, lakini Kigoma naweza nikapaongelea walau kidogo, alafu nitarudi Mwanza, Dar es Salaam nitamalizia. Kigoma nilipapenda kwa sababu moja. Watu wa Kigoma ni wakarimu sana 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 sana.
Ongea, rudia. Watu wa Kigoma ni watu gani?
Ni wakarimu sana sana, yani waha maua yenu nawapa.
Mmesikia? Mambo yenu ya mambo ya chawi sio, achana nayo. Sikia hiyo hapo.
Hayo mambo ya uchawi wanalogana wenyewe. Wenyeji wageni wala hawatugusi. Wanalogana wenyewe. Kwa hiyo watu wa Kigoma jamani wamekuwa ni wakarimu kwa miaka hiyo 7-8 tulioishi Kigoma. Yaani mimi nasema maua yenu waha nawapa, mlitupokea vizuri, tuliishi vizuri Kigoma. Mwanza ni nyumbani kwa sababu mzee baada ya kustaafu akaamua kuishi Mwanza mpaka umauti ulipomkuta, lakini mama yuko Mwanza. Kwa hiyo tunavyosema tunaenda nyumbani, tunaenda Mwanza. Mwanza ni mkoa ambao kwa kweli nafikiri kila mtu anayeenda huwa haujawahi kumchosha.
Ndio.
Mwanza ni pazuri, vyakula ni rahisi, ni mkoa ambao kila mtu anaweza kuishi kwa sababu Maisha yake mi naona especially kwa swala la chakula yako chini kidogo. Una shilingi 10,000 utaenda utazoa huko dagaa, sijui wale wabichi, utabeba nyanya, vitunguu, yaani 10,000 inakutosha kabisa, tofauti na Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha ya Mwanza ni mazuri kwa mtu wa maisha ya kawaida kabisa, anaweza kusurvive bila shida. Dar es Salaam changamoto ni nyingi, tunapambana kibabe.
Eh, mpaka kilele.
Tunapambana kibabe na tumesema hatuhami Dar es Salaam.
Eh,
Tutazeekea hapa hapa, lakini tu maisha ya Dar es Salaam yanataka jitihada sana, yani yanataka upambane. Ukilala huwezi kutoboa kwa kweli.
ndio ndio.
Huwezi kutoboa. Dar es Salaam tupo tunapambana hivyo.
Kwa mkoa namba 1 ni Kigoma. Mmesikia wenyewe, sijasema mimi, sijamkochi mtu. Mkoa namba Kigoma ni namba 1, mingine yote mnafuata. Makao makuu ya nchi kule.
Na uchawi wenu.
Haya, swali lingine ambalo la kizushi au la kawaida tu ni kwamba ukiangalia ulisoma, kwa wengi wetu sisi tumesoma kwa niaba ya kuja kufanya kazi. Nafahamu ulisoma ukaenda kufanya kazi, lakini baadaye ukaamua kuingia kwenye biashara. Transitioning ya kutoka kwenye kazi na biashara. Je, sasa hivi ukiambiwa fanya maamuzi baada ya kuwa na experience zote mbili, kazi na biashara, utachagua kitu gani na kwa nini?
Kwa sasa hivi, uchumi wa sasa hivi, jinsi ulivyovaa socks, wafanyakazi walau unaona wanapumua.
Ndio.
Mtu ambaye hata kama ni 200,000 yako unaitegemea mwisho wa mwezi, lakini una uhakika nayo. Kwa sasa hivi hao ni mabosi zetu.
Heshima ipo.
Heshima ipo, tofauti na sisi wafanyabiashara. Sasa hivi biashara kwa kweli zimekuwa ni ngumu. Wafanyabiashara wenzangu nafikiri wananielewa. Mzunguko wa pesa umekuwa ni mdogo sana. Yaani biashara sasa hivi kwa kweli ni ngumu. Lakini maisha ya biashara ni maisha pia yanayomfanya mtu anakuwa huru.
Ndio.
Hakuna ile biashara ya kusema unaamka asubuhi sijui unawahi, unamwahi tajiri, unamwahi bosi, eh? Sijui kuweka nini siku hizi ni vidole, yes, fingerprints wherever, kusign sijui kwenye madaftari.
Fingerprint na nini?
Hizo mfanyabiashara hana. Atalala muda anaotaka, ataamka muda anaotaka, ili mradi anapangilia mambo yake, ana uhuru wake binafsi kwa lugha fupi. Lakini mfanyakazi hana uhuru wake binafsi. Ila kwa maisha sasa hivi wafanyakazi wanatoboa.
Okay. Haya, nikupa fursa ya uniulize maswali matatu. Utauliza maswali gani?
Na swali moja nitakuuliza.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuishi Marekani na sio Tanzania?
Kwa mimi ilikuwa ni ndoto yangu tangu niko darasa la 5 kwamba nitakwenda kuja kuishi Marekani. Bahati nzuri umekaa Kigoma, ulikuwa unafahamu enzi za kina Dr. Dango sijui nani, unaona wamefunga ndio na mtu kutoka nje nini, kwa unakuwa inspired. UNHCR imekuja kipindi cha miaka 93 94 95 pale kwenye vita za Burundi, Kongo, Rwanda, wherever huko kote wakimbizi, unaona magari ya UN, mabosi watu wa kawaida nini. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration mara ya kwanza, lakini hatukuwa na ile access au fursa ya kujua internet kwamba uko kukoje, zaidi muona labda muziki wa mtu, muona labda movie Coming to America nini. Kwa hiyo ilikuwa mimi kwamba lazima niende nje. Kwa hiyo ile ilikuwa ndio chachu ya kwenda nje. Ila nilikuwa najua kwamba nitaendaje, nilikuwa najua nitaenda kwa njia ya elimu. Sikuwa najua kwamba kuna njia nyingine yote pale. Kwa mimi kusoma kwangu, kufaulu kwangu, yes, kila mtu ana ndoto zake, lakini mimi kubwa ni kwamba nifaulu vizuri sana, ndio tiketi yangu ya kwenda nje. Na sijawahi kujutia hayo maamuzi. Na naamini sasa hivi kama nisingeenda kuishi nje, nadhani kisaikolojia ingeniathiri kwa namna moja. Ndio bora niende afu nirudi kuliko kama nisingeenda kabisa, kwa sababu nilikuwa nimejitune kwamba lazima niende kuishi nje. Unaona? Sasa nilivyoenda kuyaona maisha huku, yes, yana changamoto kama maisha ya nchi yote ile pale duniani, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa kisaikolojia kwa muda mrefu sana, kwa changamoto zingine nilikuwa nazi expect, kwa sishangai kwamba ni changamoto. Kwa mfano, kuna mtu yuko Marekani lazima aagize maharage ya Kigoma au maharage ya Mbeya kutoka Tanzania. Unaona, kwa sababu labda mpya hajazoea au nini, kwa sababu kwa jijini mimi ngoja nikwambie, I don't care nikikosa maharage, I don't care nisipokula mgebuka, I'm okay with that. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajiandaa baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwangu sio changamoto. Kwa mfano, mwaka 2024 ni kwamba mpaka sasa hivi nimekula ugali not more than 4 times. Na I'm okay.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kupita mwaka mzima nimekula mboga leba mara moja. Au mfano kama chipsi mayai hizi ambazo tunasema ni chipsi zile zimeungana chipsi mayai zenyewe.
Chips zege.
Yeah. Kwa muda wa miaka 10 nimeshakula kama mara mbili, sijui mara moja labda. Yaani kitu kama cha mle pale. Haya, kwa hiyo kuna vitu vingine ni kwamba kama mwaka mzima hujai kula majani ya maboga msusa, I'm okay. Ila kuna mtu mwingine hajaweza, uwezi kutoka kwa mtu ikapita muda hajala pilau au biriani umwambie kitu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vya namna ile pale. Kuna upweke, kuna changamoto, lakini je, ilikuwa umejiandaa na zipi hizi changamoto? Kwa hiyo mimi yes, ilikuwa ndoto yangu na nilikuwa nimejiandaa sana. Yes, kuna changamoto kule, lakini si regret that decision kwa upande wangu mimi kwamba I'm happy nimeishi ndoto yangu.
Sawa. Asante, umenijibu vizuri.
Any other question?
No, naona sina swali lingine. Hilo ndo nilitaka kulifahamu zaidi.
Yeah, kwa ndio hivyo. Kwa mimi hata sasa hivi bwana njoo uwe mbunge hapa. Hapana, ya maisha yangu nilikuwa nayo, I'm okay with that.
Hautaki.
That is what I choose. Simaanishi kwamba ni bora kuliko ni hapa. Hiyo sio maana yangu. Kila mtu ana ndoto yake. Kuna mtu mwingine anapenda kufanya biashara maparachichi.
Kila mtu ni kweli.
Huwezi kumwambia bwana auze afuge kuku. No. Mtu anayefuga kuku sio afuge kitimoto, hapendi, au afuge mbuzi. Kwa kila mtu, kama vile una biashara kubwa ya samaki. Kuna mtu mwingine anasema bwana samaki hazilipi hizi hapa. Mimi nataka biashara nini ya kuuza Pemba? Kwa sababu biashara Pemba inalipa labda akiuza. Kwa kila mtu ana malengo yake. Kwa mimi kusema naishi nje simaanishi kwamba maisha yangu ni bora au ni kwamba nimeukata. No, malengo yangu nafurahia na mshukuru Mungu nimeyatimiza. Na mtu mwingine kama malengo yake ni kwenda Sweden, au kuna mtu mwingine malengo yake ni kufanya biashara fulani au kufanya kazi fulani, kila mtu na malengo yake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha namna hiyo hapo. Kwa sababu kuna watu wengine wanajisahau. Akienda nje anaweza kujitamba, anaona kama kila mtu hapa hajaenda hajafanikiwa.
Hajaenda kama vile
Kuna wengine they don't care hayo maisha yako ulionayo. Na wengine shughuli tunateseka zaidi kuliko walioko kubongo. Huko unaweza mtu ana hela ndogo, lakini anatoka pale, ana kuku zake pale, anakunywa bia moja pale, anaangalia Yanga na Simba pale, hana stress. Wewe stress za bili zinaweza kutoa uhai huko ulipo. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya namna ile pale.
Okay, sawa.
Mimi nashukuru sana, ila tu kwamba kwa mara ya mwisho, kama unataka samaki wabichi original toka Ziwa Victoria, Sato Sangara wanapatikana Triple C. Kwa ambao hawajui Triple C kirefu chake ni nini, ni majina ya yes.
Ya watoto Cuthbert, Caitlin na Curtis.
Kwa ukienda Triple C ukitaka kuagiza samaki, namba ya simu ni
0783 004484.
namba ya samaki, sio namba yake hiyo. Kwa sababu siweza kupokea simu. Sasa nimekwenda kwa EBM.
Eh, na vile watu sasa wameshajua tena mjane tena huyu dada
Sasa kama umekuwa kwa EBM, inakuwaje? Hamna samaki zingine. Huyu ni mjane afu bado mzuri.
na mahusiano.
Ndio hapo. Kwa hiyo ndio kitu cha kwa bwana, asante sana Ana. Mungu azidi kubariki.
Amina, asante.
Asante sana.